Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafi lambiyai walmursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi waman tabiahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na kumtakia rehma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala. Karibuni tena ndugu zangu katika iman, katika kipindi chetu cha sifa za watu wema. Tunazungumza sifa mbalimbali ambazo walisifika watu wema katika maisha yao, ili na sisi tuweze kuiga kwao, tujifundishe kwao, tuweze na sisi tukapata hiyo daraja ya kuwa ni miongoni mwa watu wema. Ndugu zangu katika iman, katika sifa ambayo tulizungumza sifa ya ikhlas. Na hii ndugu zangu si kwamba wao walikuwa ni haswa kwa ajili yao kwamba wao wameumbwa hivyo hivyo. Walijilazimisha na wakaishika nafsi, wakailazimisha nafsi ili kuweza kuwa na ikhlas katika matendo yao. Na hii ndugu zangu katika imani ina sababu nyingi sana zinazosababisha mtu awe na ikhlas. Ni kweli, kwa sababu mtu huwezi kuishi katika maisha yako ya duniani ufanye ibada mbalimbali, ujinyime raha, alafu siku ya kiyama uje kuhesabiwa matendo yako yakiwa ni sifuri. Hiyo ni hasara kubwa ndugu zangu. Wewe unakuwa ni muflis, tena muflis namba moja. Lakini subhanallah, unapokuwa na ikhlas ukamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya upate radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya jihad, ukatoa mali zako, ukafanya kila aina ya khairat ili watu waelimike, wafaidike, na ndani ya nafsi yako ukiwa ni mukhlis kwamba hufanyi hilo isipokuwa ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe siku ya kiyama unapata zawadi ya kuwa na daraja kubwa, manzila kubwa, cheo kikubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kuna hadithi ambayo ni hatari sana kwa watu wanaohifadhi Qur'an na watu ambao ni maduati, ni wanachuoni, na pia na watu ambao ni wenye mali na watu wenye kupigana jihadi. Ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaizungumzia, na tunatakiwa tuwe makini sana ndugu zangu. Kila wakati tuipitie hiyo hadithi na tuisome hiyo hadithi na tuzingatie na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuokoe na riya. Riya ni mbaya. Riya ndugu zangu ni maangamio. Mwanadamu anaposifika na sifa ya riya, anasifika na sifa ambayo itakayomwangamiza. Mwanadamu anapokosa katika sifa ya ikhlas, anakuwa anakwenda hovyo. Na ni kweli ndugu zangu, kwanza katika athari za mtu kutokwa na ikhlas, hawezi kusema ukweli pale ambapo anapotakiwa aseme ukweli, kwa sababu kuna watu wanaoangalia, pengine kuna tajiri wake anaogopa simpe mshahara. Haya, pengine labda pengine kuna waumini wengi wanaogopa watamcheka, mpaka swala la kusema mimi sijui anaona aibu. Na huu ndio ugonjwa ambao unazidi ugonjwa wa ukimwi katika jamii ya Kiislamu. Wallahi, shekha anajua haki ilipo, ukweli uko vipi na mambo yanatakiwa yawe vipi, lakini anapotosha kwa kutaka sifa za watu, watu waseme. Anakuja msikitini, anasimama, anapotesha haki, anaipotosha haki, hasemi ukweli kwa sababu hana ikhlas. Utasemaje ukweli na wewe hauna ikhlas? Wallahi, mtu angekuwa na ikhlas asingethubutu kusimama kwenye mimbar akahalalisha vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaviharamisha. Asingeweza kusimama mtu yoyote, dai yoyote katika mimbar akazungumza mambo ambayo Mtume alayhi salatu wassalam hakuyafundisha katika maisha yake. Wanachuoni wa usuli wanasema taakhuru albayan inda waqti alhaja la yajuz. Yani wewe kuzusha kitu ambacho wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa kuna uwezekano wa kutendwa kitu hicho, halafu kawatangazia watu watende wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa, la yajuz, ni haramu. Sheikh, unamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe utakuwa na maukifu gani siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam kasimamishwa na wewe umesimamishwa, halafu mnahojiana siku ya Kiyama. Mtume anakuambia mbona wewe ulinizulia? Wewe utamjibu nini? Ukiangalia, hebu tuangalie hawa watu wanaotuzunguka Waislamu ambao waliokosa ikhlas katika matendo yao. Wallahi wabillahi, ndugu zangu katika iman, wanaishi maisha mabaya. Yani mtu anaishi kwa ajili apewe vijisadaka sadaka. Wallahi anashindwa kusema ukweli, anashindwa kusema haki, anashindwa kuzuia maovu eti kwa sababu atakosa riziki fulani ambayo ni ruzuku ruzuku anazopewa na watu ambao wanaomfuata.
Kwani ndugu zangu, sisi tungekuwa na haja sisi mpaka sasa hivi ya kupiga kelele kuhusiana na swala zima la maulidi? Mtu anasimama kabisa, kavaa kikoi, kavaa kilemba, kavaa kofia, kavaa nini, anatetea watu, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Ukiangalia katika maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume hakusoma maulidi, maswahaba hakusoma maulidi, wake zake hakusoma maulidi, watoto wake hawakusoma maulidi, mpaka na maimamu wanne, Imamu Shafi, Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi, Imamu Ahmad, wote hawakusoma maulidi. Unamuuliza shekhe, wewe umepata wapi? Anasema tumekuta wazee wetu wakifanya. Ewe ndugu yangu katika imani, kweli hiyo ndio njia uliochagua? Leo hii ndugu zangu, kuna vitu vingi ambavyo vimezushwa na watu wanavitetea kwa sababu hawana ikhlas katika matendo yao. Wallahi, siri ya ikhlas ni kubwa. Ikhlas katika matendo ina siri kubwa. Miongoni mwa siri za ikhlas, mtu anasema ukweli. Huwezi kumwogopa mtu kwa sababu yeye hakupi pumzi ya kuishi, yeye hakupi riziki, yeye hakuponyeshi, yeye hakufishi mwanadamu. Mwanadamu ni wote wanategemea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile haki mwanadamu mwenye ikhlasi kwake yeye ni nyepesi kuizungumza, kuitoa bila kumwogopa yoyote, na hii ni moja katika sifa za ikhlas. Na nawaahidi ndugu zangu, sikuwaahidi mimi, aliwaahidi Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake, wale watu ambao waliokosa ikhlas katika matendo yao, ikhlas katika kutafuta ilmu, ikhlas katika da'wa, ikhlas katika kusoma Qur'ani kwa imamu, ikhlas katika kutoa zaka ndugu zangu, ikhlas katika jihad. Wale waliokosa jihad, hebu sikilizeni hadithi. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, awwal man tusa'ar bihim an-nar thalatha, watu wa kwanza kabisa ambao watakaowashiwa moto siku ya kiyama ni watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza asema qari'un, ni msomaji. Qaraa al-Qur'an, aliyesoma Qur'ani vizuri akaielewa, akawa anasoma kwa sauti safi, mashallah, kahifadhi Qur'an. Kisha mtu huyo yaqulu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema kumwambia, aqra'tuka al-Qur'an, mimi nilikusomesha Qur'an, hukuhifadhi Qur'ani wewe mwanadamu kwa ujanja wako wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyekusomesha. Na hapa naomba tuelewane katika swala la kusoma Qur'an. Hii inakusanya watu wote. Anayesoma Qur'ani hifdhan, anayesoma Qur'ani fahman, anayesoma Qur'ani kwa ajili kwa kahifadhi ile Qur'ani anaisoma, na mwingine kahifadhi Qur'ani anafahamu maana ya Qur'ani, na mtu tayari kasikiliza darasa za tafsir, anaelewa Mungu anataka nini na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha nini, lakini hataki, ameacha, anaona kwake yeye ni kupoteza muda. Basi mtu huyo ajifahamu kwamba yuko katika khitabu ya hadithi hapa. Mungu atasema aqra'tuka alquran, mimi nilikusomesha wewe Qur'ani, wa'allamtuka alilma, na nikakufundisha ilmu. Wasikilize wale watu ambao wanaojigamba na matakhasus, ambao huwakuti katika viwanja vya da'wa, wao wamesoma tu ili watu wawasifie kwamba wamesoma. Mtu anamwambia twende utoe kalima msikitini, shekhe hana habari na msikiti kabisa. Mtu anaambiwa twende ukaelimishe watu umma kijijini huko, huko mavijijini watu hawaelewi, wanahitaji watu wa kwenda kuwasomesha. Yeye hana muda, lakini ametakhasus, anajigamba, mimi najua sarfa, mimi najua balagha, mimi najua maani, mimi najua hadithi, mimi ni mtaalamu wa tafsir, mimi ni mtaalamu wa fiqhi, mimi ni mtaalamu wa usul. Mungu anasema waallamtuka alilma, na nilikufundisha wewe ilmu. Kisha famadha faalta, ulifanya nini mwanadamu? Yule bwana atajitetea akasema, asema qumtu bihi, nilihudumia, niliitumikia Qur'ani ewe Mwenyezi Mungu, ana al-laili, usiku kucha, wa atrafa an-nahari, na mchana nzima. Nilikuwa mimi kazi yangu ni kuisoma Qur'ani usiku na mchana. Mwenyezi Mungu atamwambia kadhabt, umesema uongo. Na malaika watasema kadhabta, umesema uongo. Isipokuwa ulisema, ulisoma Qur'ani, ukajifundisha ilmu, ukatoa zaka, ukatoa sadaka, ili watu waseme kwamba wewe ni msomaji, na ili watu waseme wewe ni mwanachuoni, na ili watu waseme wewe kweli ni mtoaji. Na tayari watu wameshasema, mwenzangu, ndugu yangu, watu wameshakwambia. Mungu anamwambia hivyo, Mungu anamwambia hivyo hivyo, na tayari watu faqad qila, tayari watu wameshasema.
Kisha Mungu atatoa amri, mtupeni katika moto. Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atatoa amri atupwe katika moto. Sasa ndugu yangu katika imani, kinachokuziwia wewe kuzungumza haki ni nini? Kinachokuziwia wewe kuwaelimisha watu dini ni nini? Unayemwogopa wewe ni nani katika maisha? Hakuna anayekudhuru, hakuna anayekunufaisha ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, tuweni na ikhlasi tuweze kuwafahamisha watu ukweli. Wewe utaufisha ukweli mpaka lini? Unaonaje siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu, watu wote, umma wote utakuja kwenye kichwa chako kwamba ewe Mwenyezi Mungu, mtu huyu alitupoteza sisi. Wewe utajibu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo watu wema walikuwa wameshikamana na sifa ya ikhlas kwa sababu madhara yake ni makubwa, matatizo yake ni makubwa. Ndugu zangu, ukisoma maneno kama haya unakuta kwamba sisi ndugu zangu maisha yetu hayana thamani ikiwa kama hatukumtumikia Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Sifa ya mwisho ndugu zangu katika iman, miongoni mwa sifa za watu wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kawazungumza wao walikuwa wana sifa ya kumridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam, aridha birrasul sallallahu alaihi wasallam imaman wa qudwa. Watu wema walishikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaridhika na yote aliyokuja nayo, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfanya Mtume kuwa ndio kiongozi. Wallahi ndugu yangu, huwezi kufanikiwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa kiongozi wako. Qul, Mungu anasema, sema ewe Mtume, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, kama mnampenda Mwenyezi Mungu basi ni lazima kwanza mnifuate mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atakupendeni, wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu. Lakini wallahi kama hakumpenda Mwenyezi Mungu, hukumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hukutii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hutaweza kufanikiwa siku ya Kiyama hata siku moja, kwa sababu ar-rasul tariq, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio njia yetu. Sisi tunafuata dini kwa sababu Mtume katufundisha. Kwa hiyo ni lazima tufuate kwamba Mungu kasema, Mtume kasema, basi. Sasa watu wema walishikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya kushikamana nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaruzuku. Ndio maana Imamu Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Riyadhus Salihina azungumza maneno mazuri sana, asema inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu anawaja wenye akili. Talaqu dunya, waliiacha huru dunia wakaipa talaka. Wakhafu lfitana, wakaogopa fitna za dunia, mitihani. Ndugu zangu, hii kula kula ndugu zangu itatupeleka motoni. Tuwe na ikhlas, tumpende Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadharu fiha, walitizama aliyomo katika dunia. Falamma alimu, zama walipojua, annaha laysat lihayi watana, wala sio sehemu ya kukaa. Jaaluha lujja, waliifanya kama vile bahari yenye mawingu makubwa. Watakhadhu saliha al-amali fiha sufana, na wakaifanya matendo mema, wakafanya matendo mema, ibada na mambo mbalimbali ya kumridhisha Mwenyezi Mungu kuwa ndio jahazi la kuwavusha. Mpaka hapa ndugu zangu katika iman, yapo mambo mengi, zipo sifa nyingi za watu wema ambazo tunaweza tukazitaja, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kichache ambacho alichoturuzuku cha kuweza kukaa na wewe na kuzungumza mawili matatu katika yale ambayo nimkumzisha Mwenyezi Mungu. Hii ni jihadi ndugu zangu, kaa na wewe ufaidike na uwafikishie watu wengine. Sisi tumefikisha na wewe ufikishie, na wale waliofikishiwa wawafikishie wengine. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi aliyesimamia vipindi hivi Sheikh Muhammad Nur, ampe pepo, ampe maisha marefu, amhifadhi katika familia zake, na pia taasisi zote ambazo zilizosimama na sisi katika dawa yetu hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azipe nguvu na walipe pepo wote ambao wenye kujitahidi katika kulingania dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.